Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Ikhwani fillah, katika darsa yetu insha Allah leo tutaangazia baadhi ya matukio ambayo yalitokezea kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajarudi Madina baada ya kuikomboa Makka. Na hii insha Allah itakuwa ndo sehemu ya mwisho ya kisa cha vita vya Taif, na tumeangazia vita vya Hunain na Fathi Makka, na haya yote yametokezea Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa nje ya Madina. Hasa mambo yalipotulia na Allah subhanahu wa ta'ala alipompatia ushindi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuikomboa Makka, imerudi katika mikono yake. Kadhalika vita vya Hunain, kisha baadaye Allah akawapatia nusra. Kadhalika vita vya Taif, Allah akawanusuru. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasubiri katika sehemu inayojulikana kama Jarana, akawasubiri wenyeji wa Makka, wenyeji wa Taif, Hawazin, wale ambao waliompiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawasubiri zaidi ya siku 10 ili waje kuchukua mali yao na wabadilishe njia zao, lakini hawakuja. So Rasul sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa ada zama hizo, mkipigana na watu wachukua mali yao na watoto wao na wake zao wote unawachukua. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwapatia muda wapate kurudi, lakini hawakuja. Ar-Rasul akagawanya mali akawapatia wengi, aliwapatia ni katika Quraish na kabila zingine za Kiarabu, akawa ni wenye kuwaacha Al-Ansar, hakuwapatia mali. Na baadaye pia katika darsa ya jana tukaangazia kisa cha mtu ambaye aliyekuwa akijulikana kwa jina Dhul Khuwaisira, Dhul Khuwaisira At-Tamimi, na yeye hujulikana maarufu kama Dhul Khuwaisira At-Tamimi, lakini jina lake halisia ni kutoka kabila Saadi. Naomba niwakumbushe jina. Alikuwa akijulikana kama Hurqus ibn Zuhair As-Sa'di au As-Sa'di, Hurqus ibn Zuhair As-Sa'di kutoka kabila Tamimi, na pia ajulikana kama Dhul Khuwaisira. Dhul Khuwaisira. Katika matukio yaliyotokezea kabla Rasul sallallahu alaihi wasallam hajarudi Madina, kulikuwa na mmoja katika watu ambao waliosilimu, na mtu huyu akawa na tamaa nyingi kiasi cha kuwa mali aliyopewa hakuridhia. Akaona watu wako na ngamia, akaanza kununua mali yao kwa sababu iko kwa bei ya chini. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipomwona huyu Asim ibn Adi na ndugu yake wakanunua ngamia 100, na wajua ya kwamba mali inapokuwa nyingi bei hufanya nini? Ushuka. Ni formula ya demand and supply. Sasa wao wakaamua kutake advantage, kuanza kununua ngamia kutoka watu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hakupendezwa na tabia hii. Kuna watu wamepata mali na kwa sababu labda hawajui kuchunga ngamia, you take advantage, wanunua kwa bei ya chini, kisha baadaye wale pesa watamaliza mara moja, watabakia kwa maskini na yeye atakuwa na mali nyingi. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwona Asim ibn Adi na ndugu yake wakanunua ngamia takriban 100. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliposikia haya akamwambia Asim, akamweleza hii tabia si nzuri, hii tamaa ya dunia itakuharibia dini yako. Akamweleza mambo mawili yakipatikana katika maisha ya Muislamu dini yake inaharibika. Qala sallallahu alayhi wasallam, ya Asim, akampatia mfano, ya Asim, ma dhibani adiyani asaba farisata ghanamin adha'aha rabbuha biafsada fiha min hubbi almali wa sharafin lidinihi. Na katika hadithi Musnad Imam Ahmad, ma dhi'bani jai'ani ursila fi ghanamin biafsada laha min hirsi almar'i ala almali washarafi lidinihi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akampatia mfano, asema ushawahi kuona wolves? Wolves ni mbweha ama mbweha, sio? Hawako Afrika kweli, hawako Afrika. Almuhimu dhiibani, wajua huko Europe na Amerika hawana simba kuja kuchukua wanyama, lakini wao huchukua mfano wa wolves. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amwambia Asim, ushaona vile wolves wawili, tuseme mbweha wawili, wanapokuwa na njaa wakaona kondoo wameletwa mahali pamoja na hakuna mchungaji. Angalieni mfano huu, mbweha wawili au kwa lugha yetu ya leo ya Kiafrika simba wawili, na wana njaa, wakaona kondoo wengi wameletwa pamoja, alafu yule mwenye kuchunga kondoo hayuko. Hebu niambie namna hao simba wawili watakavyokuwa, uwa huyu uwa huyu uwa huyu, ile mali ifanye nini? Lakini akiona yule mchungaji yuko, labda atamua moja akimbie naye, sio? Lakini kama hayuko mwenye kuchunga, ile ufisadi na shida itakayotokezea, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema shida hiyo na athari mbaya itakayopatikana ni ndogo ukilinganisha mtu anapokuwa na sifa ya kupenda dunia sana na kupenda cheo na umaarufu sana kwa dini ya mtu. Ar-Rasul akamwambia, ma dhibani jai'ani ursila fi ghanamin biafsada laha min hirsi almali min hirsi almar'i ala almali washarafi lidinihi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amwambia ile damage hao simba wawili ama wolves wawili ama mbweha wawili, ile damage watakaofanya ni ndogo ukilinganisha na damage ama athari mbaya inayopatikana katika dini ya mtu pindi anapokuwa na mapenzi yanayokita katika moyo ya kupenda dunia sana na kupenda cheo na umaarufu, kuwa famous. So Rasul sallallahu alaihi wasallam amfundisha Asim, amwambia hii tabia itakuharibia dini yako. Tena si hii tabia ya kupenda dunia peke yake, bali nakupa zaidi na kuongezea pia tabia ya kupenda cheo na kupenda maarufu, kujulikana. Asharaf ima inakuja ni cheo, wataka position, au wataka kujulikana maarufu, fame, yote inaingia ndani. Billahi alaikum, leo kuna watu katika hii zama social media, kuna watu wako tayari kuharibu dini yao ili wapate kujulikana, ili wapate followers wengi, sio? Na mtu akiwa na tabia ya kutaka umaarufu ajulikane, itamharibia dini yake. Tawapa mifano miwili namna umaarufu unavyoharibia watu katika dini. Ili watu wapate kukujua, wakutambue, wakupende, mtu atajiharibia dini yake, atafanya mambo ya khairi, lakini nia yake si kumridhisha Allah, nia yake ni watu wampende. Hasa kule yeye kupenda kujulikana imemharibia dini yake. Sijui kama tuelewana. Mfano wa pili, ili mtu kuwa maarufu apate kupendwa na apate kujulikana na apate followers wengi, tuwajua yanayojiri katika mitandao, baadhi ya wasichana wakiwa ni wenye kufanya mambo ambayo haimridhishi Mwenyezi Mungu, mambo ambayo si ya kiheshima. Ikifika usiku kwa TikTok, Wanakuwa ni wenye kuingia, na kuna mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu hufanyika wakati wa live. Sasa mtu ili msichana apate followers wengi atafanya mambo ya kuvua hijabu na mambo ambayo si ya kiheshima, weka music na kucheza cheza mbele ya kamera na TikTok, kisha baadaye inakuwa uploaded, apata followers wengi. Nini imemfanya awe tayari kuharibu dini yake? Kujulikana, kupata followers. Ar-Rasul asema mtu kutaka kujulikana au mtu kutaka cheo ama uongozi, ikiwa is the most important thing kwako, utakuwa tayari kuuza dini yako. Je, hatujaona Waislamu ambao kwa sababu ya kupenda cheo wanaingia katika makanisa na wako tayari kuombewa na kuwekewa mkono na pasta? Hatujaona hii? Nini imemsukuma mpaka awe tayari kuuza dini yake? Kupenda cheo. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam amonya Asim, amwambia hizi vitu viwili itakuharibia dini yako: kupenda cheo na umaarufu, namba ya pili kupenda dunia kupita kiasi. Je, hatujaona watu wako tayari kuuza dini yao kwa sababu ya dunia? Je, hatujaona kwamba wasichana wengine wako tayari kupoteza dini yao? Aambiwa ukitaka promotion, huyu boss akienda kuna vacancy mahali fulani, a higher position, managerial position, akiapply she qualifies, lakini yule CEO ama yule mkubwa ambia mimi nitakusukuma wewe, njoo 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 nikushughulikie kitandani. Na wasichana wengine wanaanguka katika mitego hiyo. Kule kupenda dunia na kuongezewa mshahara, yuko tayari kupoteza dini yake. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam amonya Asim, ambe hayo mambo mawili yasipatikane katika moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu pindi akipatikana katika moyo wako itakuharibia kila kitu na itakuharibia dini yako. Asim akapata funzo kubwa sana. Al-Imam Ibn Rajab atoa mfano huu ambaye Rasul ametumia ya two wolves, mbweha wawili au kwa lugha yetu simba wawili labda, ambao wana njaa. Imagine namna watakavyofanya wakipata kondoo wamewekwa mahali mbele yao, wamefungiwa katika mzizi na hakuna mchungaji, na hawa wanyama wawili wa mwituni wako na njaa. Asema Imam Ibn Rajab rahimahullah, hadha mathalun adhimun jiddan darabahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lifasadi dini almuslimi bilhirsi ala almali walsharafi fi dunya. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema Imam Ibn Rajab rahimahullah, angalieni mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumia kuonesha namna hizi shari mbili zikipatikana katika nafsi yako itakuharibia dini yako, itakuharibia dini yako. Tayib, mtu akiwa yuko na hii maradhi ataka kujulikana, usifanye kitu kwa ajili ya watu, fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atafanya watu wakupende. Mfano, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema nyoyo za watu iko katika mikono ya nani? Allah. Sasa wewe fanya kumridhisha Allah na Allah atabadilisha nyoyo za watu wakupende. Sijui kama tuelewana. Bali ushahidi pia ipo katika Qur'ani, nishawahi kuwatajia mara kadhaa. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratu Maryam, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Wudda ni mapenzi, kupendwa. Allah asema kwa hakika katika suratu Maryam aya za mwisho, innal ladhina amanu, kwa hakika wale ambao wanaomwamini Allah, wa amilu salihati, kando na kuwa na imani wakafanya amali iliyokuwa nzuri, sayaj'aluhumur rahman, Allah arrahman ndo mwenye kujalia, sayaj'alu lahumur rahman wudda, Allah atajalia kwamba hao ndo mwenye kupenda. Allah atatoa ruhusa Na atabadilisha nyoyo za watu wampende huyu. Niwaulize, mimi na wewe tushawahi kumwona Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu? Hatujamuona. Lakini twampenda ama hatumpendi? Wallahi twampenda. Nani amefanya tumpende? Allah. Nyoyo zetu iko katika mikono ya nani? Allah. Allah ndo ametufanya tupende. Hatujamuona, hajatulisha, hajatuvisha, hajatufanyia lolote, lakini wallahi twampenda. Allah ndo amefanya kwa imani na amalu salih alikuwa nayo. Na si zama za masahaba, hata sasa utamwona mtu washangaa kwa nini wampenda. Wamuuliza, huyu ushawahi kukaa naye? La. Ashawahi kukusaidia? La. Mbona mpenda? Basi sijui, nampenda tu. You can't explain. Allah ndo anakufanya uwapende. Allah asema ni mimi ndo nitakayojalia, it is me who's going to make them love you. Na Allah akifanya, kuna mtu aweza kuzuia? Wallahi hakuna. Hasa suluhisho ya kutaka watu kukuheshimu na kukupenda, wewe fanya mambo kwa ajili ya Allah. Ama dunia, dunia hii iko katika mikono ya Ar-Rahman. Mwenye kutaka lazima uamini dunia iko katika mikono ya nani? Ya Allah. Na ukitaka kitu kutoka kwa Allah, mwanzo tuamini dunia iko katika mikono ya Allah. Najua tuamini, lakini swali langu nakusudia, je, tuko na yaqeen kwamba dunia iko katika mikono ya Allah? Tuko na yaqeen? Mwenyezi Mungu atujalie, sio? Kwa sababu tungekuwa na yaqeen mambo mingi hatungekuwa nayo, tungekuwa hatubabaikiwa na damu. Lakini mtu akiwa na yaqeen kwamba dunia iko katika mikono ya Allah, hubabaishi na kiumbe, wajua kwamba yeye ndo Ar-Razzaq. Lakini ukiwa na yaqeen kwamba dunia iko katika mikono ya Allah na wataka Allah akupatie, mwenye kutaka kitu kutoka Allah yafanya mambo yanayomfurahisha ama mambo yanayomudhi? Mambo yanayomfurahisha. Huchukui kitu kutoka Mwenyezi Mungu ama hupewi kitu kutoka Mwenyezi Mungu ukatafuta kwa kumasi Allah. Nafikiri tumefahamika, eh? Tamam. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam amemwonya Asim, kadhalika kutuonya sisi kutoka umma wake ya kwamba hizi sifa mbili zitamwangusha mwanadamu katika dini yake. Wallahi hii ni muhadhara kamila. Labda siku moja nitakuja kutolea khutba maudhui hii, namna mapenzi ya dunia kadhalika mapenzi ya cheo na kujulikana na umaarufu inakuharibia dini yako. In fact, Al-Imam Ibn Rajab rahimahullah ameandika kitabu nzima kuhusiana na hadithi hii. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na hizi shari mbili. So you have yourself, you have two hungry lions inside. Two hungry lions inside you. Dunia na cheo na umaarufu. Haya mambo mawili usipodhibiti itakuharibia dini yako. Narudia kwa mwisho, mara mwisho, hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma dhibani jai'ani ursila fi ghanamin biafsadi laha min hirsi almar'i ala almali washarafi lidinihi. Yani ile ubaya wanyama hawa wawili watafanya kwa kondoo walioletwa pamoja ambao hawana mchungaji ni kidogo ukilinganisha na hizi sifa mbili mbaya zikipatikana katika dini yako, itakuharibia dini yako. Hili ni tukio lililotokezea Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, akhbara an-nabi sallallahu alayhi wasallam anna hirsa al-mar'i ala al-mali wash-sharafi ifsadun lidinihi. Kule kuwa na hamu zaidi kwa dunia, katika mambo ya kidunia na cheo na umaarufu inakuharibia dini yako. Tayib.
Katika tukio lingine ni tukio lililotokezea kabla Mtume hajafika Madina, ni tukio linalohusiana na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Umar radhiyallahu anhu alikuwa ni mwenye kutia nadhiri. Ma maana nadhar? Nadhiri ni wewe kujilazimishia ibada ambayo Allah hajakulazimishia. Nadhiri ni wewe kujilazimishia ibada ambayo Allah hajakulazimishia kwa kumpatia sharti Mwenyezi Mungu. Mfano, umwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, mimi nina interview, nikipata hii kazi nitafunga siku 3. Sasa hii hujulikana na nadhar. Ibada hii ya nadhar haijapatikana, afwan, ibada hii ya kufunga siku 3 haijakuwa ni lazima kwako, ni wewe ndio umejilazimishia. Sijui kama mmenifahamu. Sasa ibada hii hujulikana kama nadhar, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tutimize nadhiri tunayofanya. An-nadhar, qala jalla fi ula, yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, katika suratul Insan. Katika sifa watu wa janna ni yufuna bin nadhri, ile nadhar wanaoingia na Mwenyezi Mungu wanakuwa ni wenye kulipa. Hasa an-nadhar ni ilzamu shay lam yulzimhu Allahu alaik, ni wewe kujilazimishia kitu ambaye Allah hajakulazimishia. Na wewe usikuwe ni bakhili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufanyi ibada ya kumfurahisha mpaka akupe kitu. Huyu hakufunga siku 3 mpaka apewe nini? Apewe kazi. Lakini mu'min hafai kuwa hivyo. Mu'min hafai, haipendekezwi mtu kufanya nadhar. Wewe mwenyewe funga siku 3, muombe Allah, nijalie nipate hii kazi. Sijui kama tuelewana. Lakini ikiwa umejilazimishia na kazi ukapata, sasa hizi siku 3 utafanya nini? Lazima ufunge. Katika kisa ambacho kimenihuzunisha sana na nishawahi kueleza juu ya nadhar, ambaye haikunifurahisha na imenishtua. Mzee mmoja alikuwa na mtoto wake mgonjwa, nafikiri nishawahi kueleza. Akatia nadhiri, ya Rab, huu mtoto wangu mgonjwa nampenda sana, na alikuwa yajua kwamba mtoto yuafa. Ya Rabbi, mpatie afya apone, na siku akipona mimi nitafunga siku 30. Hii ni kisa imetokezea hapa hapa Nairobi. Sasa angalia mtu akiwa na fikra finyo juu ya dini, akapona yule mtoto. Sasa huu amejilazimishia kufunga siku ngapi? Siku 30. Kwa nini wewe kusema siku 30? Akafunga, alipokaribia siku 20 mtoto akafa. Huyu akaona yamfanyia ihsani Mwenyezi Mungu, akasema na mimi ngoja Ramadhani ifike, na mimi ngoja Ramadhani ifike. Taib, huyu amesahau nukta moja muhimu. Akifanya ibada yamfanyia nani? Allah. Lakini manufaa inamrudia nani? Wewe. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ibadi innakum lan tablughu naf'i fatanfa'uni wa lan tablughu dharri fatadhurruni, enyi waja wangu, nyinyi hamjafika level mwaweza kunifaa. You've not reached that level, na hamujafika level mwaweza kunidhuru. Man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alaiha. Hasa nadhar ni jambo ambalo haipendekezwi katika Uislamu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, innama yustakhraju min al-bakhil, ni mtu bakhili ndio huchukuliwa nadhar kwake. Yani huyu mtu hawezi kufunga ama kutoa sadaka mpaka apewe kitu na Mwenyezi Mungu. It's disliked, it's discouraged, ni makruh. Lakini ikiwa mtu amefanya basi ni lazima atimize. If Allah has done his part, you should also do your part. Hasa yatakikana mtu awe chonjo na ajitahadharishe, asiwe ni mwenye kuwa mwepesi katika kufanya nini, kujilazimishia ibada ambayo Allah hajafanya nini, hajamlazimishia. Lakini pindi Allah amekutimizia, na wewe pia timiza yako. Na katika watu ambao walitia nadhar ni Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Lakini tabu ni kwamba na nadhar yenyewe aliyetia aina ya ibada ni kufanya i'tikaf. I'tikaf ni mtu kukaa ndani ya msikiti kufanya ibada asitoke. Lakini tabu iliyoko ni kwamba Umar radhiallahu anhu alitaka kitu kutoka Mwenyezi Mungu, akasema ya Rabbi, nijalie nipate kitu fulani, na nikipata mimi nitaingia i'tikaf katika msikiti wa haram ya Makka. Lakini tabu, nia hii Mwenyezi Mungu alimpatia, lakini alitia nia hii katika jahilia kabla hajakuwa Mwislamu. Hasa na madamu yuko nje ya Madina na yuko Makka ni karibu, akataka kujua, je, ahadi hii bado Mwenyezi Mungu yuanidai? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ashanitimizia upande wake. Je, ni vipi? Umar radhiallahu anhu kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim pia, qal anna Umar al-Khattab radhiallahu anhu sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa bil Ji'rana. Ji'rana ni ile sehemu ambayo wako sasa katika sehemu ya sira tulipofika. Baada an raja'a min at-Taif, baada kutoka Taif, faqala, akasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inni nadhartu fil jahiliya an a'takifa yawman fil masjid al-haram fakayfa tara. Akasema ya Rasulullah, mimi nilitiania katika jahilia kabla sijakuwa Muislamu, nikatia nadhiri, nilitaka kitu kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akanitimizia, na nikatiania kwamba nitaingia i'tikaf katika Masjid al-Haram siku moja nzima sitoki, nafanya ibada. Je, maoni yako ni yepi? Na sasa mimi nishakuwa Muislamu. Ar-Rasul sasa akamwambia, Mungu ni yule yule, Mungu uliyempatia ahadi ni yule yule. Kabla Uislamu Mungu ni yule yule, na baada ya Uislamu Mungu ni yule yule. Akamwambia idhhab fa'takif yawman, nenda ukafanya i'tikaf ahadi uliyompatia nani? Allah. Sawa. Hili ni tukio ambalo lilitokezea. Katika tukio ambalo lingine lilitokezea ni kwamba wale ambao waliompiga Mtume sallallahu alaihi wasallam vita katika Ghazwati Hunain na Ghazwati Taif, zaidi ya watu 20,000, viongozi wao walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wamejileta wenyewe ikiwa wao wako tayari kwa Waislamu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam baada ya kugawanya mali na watoto na wake kama watumwa, wakakuja viongozi idadi yao 14 wakiongozwa na Zuhair ibn Surt, wakajiunga katika Uislamu, wakakubali Uislamu. Kisha wakasema, ya Rasulullah, inna aslun wa ashira famunna alaina. Ya Rasulullah, sisi ni watu twajulikana, asili yetu twajulikana, na sisi ukoo wetu twajulikana, twaomba dua sa favor, mali yetu yote turudishie, kadhalika watoto na wanawake waliochukuliwa turudishie. Fa innahu qad nazala bina min albalai ma la yakhfa alaik, waona mitihani iliyotufika baada ya kumpiga vita mtume wa Mwenyezi Mungu, namna Allah alivyotudhalilisha. Tumekubali imani na tumekubali Uislamu, lakini watoto wetu na wake zetu na mali yetu turudishie. Mwingine akasema, ya Rasulullah, inna ma fi khatair ammatika wa khalatika wa hawadhinuka allati kunna yakfalnak. Wakamkumbusha Rasulullah, na hawa ambao unawaona wanawake waliochukuliwa ni familia yako. Kivipi? Ni Bani Saad, na Bani Saad ndo mamako aliyokunyonyesha Halimatu Saadia. Kwa heshima yake na kwa heshima ujamaa ulioko, basi turudishie mali yetu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ma'i man tarawun wa ahabbu alhadithi ilayya asdaquhu fakhtaru ihda taifatayn imma as-sabya wa imma al-mal wa qad kunta sta'naytum bikum. Ar-Rasul akamwambia, mwenye muona mali nishagawanya, niliwasubiri zaidi ya wiki mbili, asa mupate kurudi, hamukuja, kila mmoja subiri, mbona Rasul hagawanyi mali?
Nilikuwa natarajia labda mtakuja, lakini hamukuja nyinyi. Kwa hilo mali mimi nishagawanya, lakini chukueni watoto. Ama mali yangu mimi ambaye mimi nimechukua katika hii vita nawarudishia pamoja na familia yangu Bani Abdul Muttalib, fahuwa lakum, chukueni. Itakapofika salatu dhuhur, enuka na useme sisi twaomba muturudishieni mali yetu na watoto wetu na wake zetu, msiwafanye kama watumwa. Na tulisema katika vita zama hizo, zama za nchi za Kiarabu au wakati huo, vita ikitokezea baina kundi mbili, kundi iliyoshinda wanachukua mali na wanawake na watoto wanachukuliwa kama slaves. So Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, angalia kile ambacho mimi niko nacho si mimi peke yangu na familia yangu Bani Abdul Muttalib, tawarudishia mali, wanawake, watoto warudishia, tawarudishia. Ama watu wengine sina uwezo, maadamu nishawapatia na nilikuwa nishawasubiri, lakini waweza kusimama mbele yao na museme twawaomba muturudishie wake zetu na watoto wetu wasikuwe slaves. Basi Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawapatia fikra hiyo, tukiswali dhuhur enukeni muzungumze, mimi nawapa ruhusa tena museme inna nastashfi'u bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala almu'minin wa bilmu'minina ala rasulillahi fi nisaina wa abnaina, twataka watoto wetu na wake zetu wasichukuliwe kama slaves, turudishieni. Basi waliposwali dhuhur wakafanya hivyo. Falamma salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam binnasi dhuhur qamu fatakallamu billadhi amarahum bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi almuslimin faathna ala Allah azza wa jalla bima huwa ahlu thumma qala amma ba'd fa inna ikhwanakum qad ja'u taibin wa inni qad ra'aytu an uradda ilayhim sabyahum. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ndugu zenu hawa wamekuja wamemtubia Mwenyezi Mungu, wameacha kuabudu masanamu, tuwarudishieni mali yao, tuwarudishieni watoto wao na wake zao, wasifanye kama slaves. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwita akamwambia, amma ma kana li wa li bani Abdul Muttalib fahuwa lakum, ma ile niliyochukua mimi na watumwa wako na mimi pamoja na familia yangu, am responsible, chukueni. Ar-Rasul akasema mbele ya masahaba. Muhajirin wakainuka wakasema, na sisi pia chukueni, tumerudishia. Ansar hawajapewa kitu, sio? Al-Aqra ibn Habis ni mtu wa badia, tulimwangazia jana, makumbuka. Al-Aqra ibn Habis akasema, amma ana wa Banu Tamim fala, sisi na Banu Tamim haturudishi kitu, haturudishi. Ama Abbas akasema, amma ana wa Banu Sulaim fala. Masahaba wengine wakasema, wewe jizungumzie kwa niaba yako, usizungumzie kwa kabila, hata kama wewe ni kiongozi, sisi tarudisha, tumfurahishe Mtume sallallahu alaihi wasallam na hawa ndugu zetu. Basi Rasul sallallahu alaihi wasallam akaingia deal na wao, Aqra ibn Habis na wengine, akawaambia ya ayuha nas ruddu alaihim nisaahum wa abnaahum, warudisheni wake zao watoto wao, give them back. Na mimi hiyo ni deni mutanidai, nitawalipa kwa kiwango ya ngamia, nitakulipa kwa kiwango cha ngamia. Siku tukicollect zaka ni deni, mtakuja munikumbushe deni letu, nitawapatia, lakini warudishieni vitu vao na watoto wao na wake zao. Qala ya ayuha nnas ruddu alaihim nisaahum wa abnaahum faman tamassaka bishay'in min alfay falahu alaina sittatu faraid min awwali shay'in yufihu Allahu alaina. Wale waliokataa kutoa, Ar-Rasul ambia warudishieni na mutanidai mimi. Siku nikienda nikicollect zaka mali, nitawapatia ngamia kwa deni ambalo mlilofanya. Kwa hivyo ikabidi kila mmoja afanye nini? Arudishe mali. Sasa akaja kiongozi Malik ibn Auf an-Nasri, na huu Malik ibn Auf alikuwa kiongozi wa Hawazin, akasilimu na yeye. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, kundi hili lilipokuja wakaona kwamba wamerudishiwa mali na watoto, akamuuliza Malik yuko wapi? Malik yuko wapi? Yeye ndio kiongozi, aliongoza jeshi ya watu 20,000 kuja kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ar-Rasul akamuulizia, huyu Malik yuko wapi kiongozi wenu? Qala, wakasema ya Rasulullah, amebakia nyuma. Akamwambia, mpe salamu zangu na mpe habari hizi, akhbiru Malikan annahu in atani musliman radattu ilayhi ahlahu wa malahu wa a'taytahu mi'ata min al-ibil, mwambie aachane na vita na akiacha kuabudu masanamu na amridhishe Mwenyezi Mungu, amwabudu Allah, ile mali yote ya vita ambayo tulishinda tutampatia mali yake na watoto wake, na juu yake nitamwongezea ngamia 100. Ngamia 100. Jana mwakumbuka maneno, kuna watu wengine wanakinaishwa kupitia na wengine. Hii ni siasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua kuna baadhi ya watu wanapenda dunia, akawapa hii dunia, sio ndo mapigania, this means nothing to me, chukueni. Ar-Rasul akawapatia. Kwa hivyo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipotumana salamu hizo kwa Malik, Malik alipopata habari kwamba mali atarudishiwa watoto na juu yake ngamia 100, akaambia nitayarisheni safari niende nikamsalimie Mtume Muhammad. Qala amara birahilati fahuyat, ambia nitayarisheni farasi wangu niende kwa Mtume. Qala thumma kharaja min at-Taif, akatoka usiku, hata ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamwai Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasilimu. Ar-Rasul akampatia familia yake, wake, watoto na mali, akamwongezea pia mali yake ambayo ilikuwa imechukuliwa, akamwongezea ngamia 100. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sisi hatuna shida na wewe, mali tumekurudishia na tumekuongezea, na bado wewe ndio kiongozi wa watu wako, kwa hivyo bakia, wacha vita. Subhanallah, Malik ibn Auf akawa ndo katika watu bora waliosilimu, watu bora waliosilimu. Ndio maana sheria ya Kiislamu inatuamrisha mtu mwenye heshima ambaye anaheshimiwa kwao akija kwa Waislamu, na sisi tutatakana tufanye nini? Tumheshimu. Kuna sheikh mmoja aitwa daktari mmoja aitwa Abdurrahman As-Sumait. Katika visa ya kuheshimu viongozi, Abdurrahman As-Sumait ni daktari ambaye ni daktari wa mwili, doctor, medical doctor. Hamu yake ilikuwa ni kusaidia wasiojiweza. Akafanya khairi nyingi katika Afrika hii, zaidi ya watu milioni 4 wamesilimu kwa mikono yake. Akajenga university 4 katika Afrika. Mmoja katika university ni Umma University ya Kenya. Umma University ni yeye. Mayatima amejenga zaidi ya misikiti 11,000. Akachimba visima zaidi ya 7,000. Na hamu yake alikuwa aende kufanya da'wa, na yuko na visa vingi hapa Kenya, challenges aliyopata katika da'wa hapa Kenya. Na kama mshai kusikia foundation inaitwa AMA, Africa Muslim Agency, yeye ndo alikuwa kiongozi, yeye ndo alianzisha. Akaenda katika nchi hizi za Southern Africa hizi, akaenda katika mji kuna kabila chief, akaambia umekuja? Akaambia mimi nimekuja kukueleza juu ya Uislamu, na ana wafuasi watu 5,000 all under him. Mmoja hizi katika Southern Africa, Lesotho na wapi, kuna chief ni mtu watu wanamsikiza, sio? Subhanallah, yule chief akaambia, mwanzo wewe ni mtu wa chini, kaniletee mfalme wenu, kaniletee mfalme wenu. Wewe vipi waje kuniletea ujumbe? Akapiga simu Kuwait, akamwambia yule mfalme wa Kuwait, watu 5,000 kuingia katika dini ya Kiislamu kwa katika shingo yako. Ukisema no, huyu mtu hatakubali kuniona, na ukikubali kumuona kuna chances atakuwa Muislamu. Yule mfalme akasema usiwe na wasiwasi. Ni yule mfalme aliyekufa kabla huyu Al-Sabah. Akachukua private jet akaja, akachukuliwa mpaka kwa huyo chief, akazungumza naye, akamwambia sasa naweza kuwasikiza wasemaji. Heshima, kwa sababu Uislamu haijakuja kuwapokonya watu mali yao, haijakuja Uislamu kuwapokonya watu Vyeo vyao na heshima yao. La, huu ni mtu ana heshima yake, lazima tumpokee kulingana na cheo chake. Basi baadaye watu 5,000 wote wakasilimu. 5,000 people, they all became Muslim. Hasa leo akija kiongozi mathalan msikiti wa jamii si Muislamu, lakini ni mtu yaheshimika kwao ama kiserikali, Uislamu yaniamrisha nini? Naam, ni mheshimu, na katika kumheshimu nimpokee vizuri. Lakini siku nikifanya hivyo haijatokezea, lakini siku nikifanya hivyo atasema huyu imam ametiwa mfukoni. Eh? Ama nimepewa bahasha, sio? Na hawajui kwamba mimi nafuata mwongozo wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Malik ibn Auf, Rasul alimuonesha sisi hamu yetu si kukupokonya mali wala kukupokonya hii cheo, tutakubakishia, bakia kwa kiongozi wa watu wako, na lakini wacha vita, wacha kuabudu masanamu. Subhanallah, Malik ibn Auf akawa ni katika Waislamu bora, na yeye ndo aliongoza jeshi watu 20,000 kuja kuvamia Makka pindi Makka ilipoingia katika mkono wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika tukio lingine muhimu, kwa sababu ya wakati nataka nimalize hizi kabla Mtume hajarudi Madina. Tukio muhimu nyingine ilitokezea ni kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam ilipofika usiku akaamua kwenda kufanya umra peke yake. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam baada ya kuchaguliwa kuwa mtume amefanya haji mara moja, na ni haji ya mwisho, hajjatul widaa, na akafanya umra mara nne. Umra ngapi? Mara nne. Moja katika hizo umra ni umra hii. Alipofika sehemu inajulikana kama Jirana na ashatulia, kharaja Rasul sallallahu alaihi wasallam laylan mu'tamiran. Ndio maana baadhi ya masahaba wakiulizwa Rasul amefanya umra mara ngapi, wasema mara tatu, wengine wasema mara nne. Lakini sababu ya wengine kusema mara tatu ni kwamba Ar-Rasul alipokuwa Jirana hiyo ilikuwa ya nne, lakini alitoka usiku na watu hawafanyi nini? Hawamuoni na hawajui. Asema Hasan ibn Muharrish al-Ka'bi radiyallahu anhu qala anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kharaja min al-Ji'rana laylan mu'tamiran fadakhala Makkah laylatan faqada umratahu thumma kharaja min laylatihi faasbaha bil-Ji'ranati kaba'it. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alitoka usiku kutoka Jirana, akafunga ihram, akaingia Makka, akafanya umra. Na umra process yenyewe is 1.5 hour, 2 hours. Ni tawaf peke yake na sa'i baina Safa wal Marwa na wanyoa nywele. Ni process ya 2 hours. Hata zamani labda ilikuwa ni 1 hour kwa sababu msikiti haikuwa kubwa hivyo. Kwa hivyo akafanya Rasul usiku, hakuna mtu yajua. Baadhi ya masahaba walikuwa karibu naye, akafanya umra, akafanya tawaf. Baada hapo akawa ni mwenye kufanya sa'i baina Safa wal Marwa, akanyoa nywele yake, khalas, akavua ihram, akarudi Jirana, akalala. Watu baadaye wamuona Rasul amenyoa nywele, hawakujua kwamba Rasul ameenda usiku kufanya nini? Umra. Tayib. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam amefanya umra nne. Asema kama ilivyokuja Anas, Qatada radhiyallahu anhu alimuuliza Anas ibn Malik, kam i'tamara an-nabi sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya umra mara ngapi? Qala arba'a umar, amefanya umra nne. Kulluhunna fi dhil-qa'da, na zote nne zimekuwa katika ndani ya al-Qa'da. Allati ma'a hajjatihi, umra moja alifanya pamoja na haji. Rasul sallallahu alaihi wasallam tunajua kwamba haji yake ilikuwa ni qiran, ameingiza umra na haji pamoja. Na tunajua haji ni mara aina tatu, imma iqra, imma qiran au tamattu au ifrad. Sasa Rasul alifanya qiran salawatu rabbi wasalamu alayhi. Sasa hii ni umra moja wakati wa haji asema. Wa zaman al-Hudaybiyah fi Dhul-Qa'da, na wakati wa Hudaybiyah katika al-Qa'da. Na umratu am al-muqbil, na umratu al-qadha ambayo alifanya baada Hudaybiyah, na umratu min al-Ji'rana haythu qasama ghanaim Hunain fi Dhul-Qa'da, na umra nne alifanya akiwa Jirana. Tayib, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akachagua kiongozi wa Makka, na for the first time Ar-Rasul amchagua kiongozi sehemu ambapo ye hayuko, kisha baadaye atachagua viongozi wengine kama Ali radhiallahu anhu anapoenda Yemen na Muadh ibn Jabal. Lakini kwa mara ya kwanza Makka ilipoingia katika mikono yake, miji mingine iliweza kuingia katika mikono yake. Fastakhlafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qabla an yarji'a ila al-Madina Attab ibn Usaid radhiyallahu anhu ala Makkah wa umruhu 21 sana. Rasul sallallahu alayhi wasallam akachagua kiongozi, gavana wa Makka ni nani? Nani ambaye atakayemwakilisha? As-sahabi Attab ibn Usaid au ibn Asid alikuwa na umri wa miaka 21. Ar-Rasul akamfanya kiongozi wapi? Wa Makka. Na miaka mingapi? 25. Wewe ungekuwa sasa ni governor wa Nairobi, sio? 21 sana, miaka 21. Tayib, hasa Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hakuchagua muadhin, hakuchagua muadhin. Na muadhin baadaye akampata kijana ana umri wa miaka 16, lakini huyu kijana hakuwa Mwislamu, ajulikana kwa jina Abi Mahdhura. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kabla hajafika Madina, njiani wakakutana na Abu Mahdhura, na Abu Mahdhura akaingia katika Uislamu pindi Rasul alipokuwa Madina, kabla hajafika Madina. Na hii kisa iko katika Musnad Imam Ahmad. Asema Abi Mahdhura, yeye mwenyewe eleza kisa ilikuwaje mpaka akawa Muislamu na ilikuwaje mpaka akafanywa muadhin wa msikiti wa haram wa Makka. Qala kharajtu fi nafar fakunna bi ba'dhi tariqi Hunain, tulikuwa katika njia Hunain mimi na wengine, na Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa yuarudi kutoka Hunain. Tukakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake na katika njia muadhin Bilal, yani muadhin na muadhin akaanza kuadhini, na huenda ikawa ni Bilal. Faadhana muadhinu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bisalati inda Rasulillah fasami'na as-sawt wa nahnu mutanakkibuna 'an at-tariq fasarakhna nahkihi wa nastahzi'u bi. Asema kwa mara ya kwanza tusikia adhan, sisi watu wa Makka hatujui adhan. Asema mara ya kwanza tusikia adhana, asema tukaanza kuigiza adhana na tunachezea, you're making fun of the adhan. Asema faadhana muadhinu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bisalati inda Rasulillah fasami'na as-sawt wa nahnu mutanakkibun 'an at-tariq fasarakhna nahki, tukaanza kupiga fujo, Allahu akbar, Allahu akbar, twamwiga yule muadhin. Kwa nini twafanya hivyo? Nastahzi'u bihi, twamfanyia istihzai, twawachezea Waislamu. Fasamia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-saut, ar-rasul akasikia kuna watu wanamwiga muadhin, lakini si ati kwamba wanamfuata kwa kulinga sunna, wanafuata kwa sauti ya juu akichezea adhan. Na hii ni kufr, hii ni kufr. Watu wanaitwa wamwelekee Mwenyezi Mungu na wewe you are making fun of it. Asema fa arsala ilaina ar-rasul, akamwambia hizo sauti ni kina nani wanaochezea adhan, kawi nendeni mkawashike. Qala fa arsala ilaina ila an waqafna baina yadayhi, masahaba wakatushika wakatuleta mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyukum alladhi sami'tu sawtahu qad irtafa, nani huyu namsikia yachezea adhana? Na Rasul ajua hawa si Waislamu. Nani huyu ambaye yachezea adhana? Na sauti, kuna mmoja wenu mwanzo sauti yake ilikuwa juu sana kuliko wenzake. Fa ashara alqaum kulluhum ilayhi, watu wote wakaniambia ni huyu, ni huyu, nikashikwa mimi. Abi Mahdhur asema wasadaqu, na ilikuwa ni ukweli, mimi ndo nilikuwa nachezea hiyo adhana kwa wingi. Qala fa arsala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa habasani inda Rasul, akamwambia huu mfungeni, mtieni jela. Asema nikafungwa karibu naye. Asema maadamu nimefungwa, wala shay'un akrahu ilayya mimma ya'muruni bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakuna kitu nachukia kama mtume kuniamrisha kitu na simpendi, kwa sababu asema wakati huo sikuwa Muislamu. Ikafika wakati wa adhan, Swala nyingine. Kwa hivyo swala ikifika lazima ifanye nini? Iadhini. Ar-Rasul akamwambia, wewe si ulikuwa uadhini, njoo uadhini sasa. Qala fa amarani bil adhan, akasema mimi sijui niseme nini sasa, naogopa. Na yeye alikuwa na sauti ya juu zaidi kuliko wengine. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaambia, mimi nitakwambia useme nini, njoo. Sasa hali ya kubabaika, akaambia qul Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akamwambia irji' wamdud sautak. Ar-Rasul akasema sema haya niliyosema na sauti yako ika juu, ipaze sauti yako. Na yeye si Mwislamu. Asema thumma qala ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Asema nikasema vile alivyoniambia. Qala Abu Mahdhura falamma faraghtu min at-ta'dhin, nilipomaliza kuadhini, daani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliniita Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa'atani surratun fiha shay'un min fidda, akanipatia pochi imejaa pesa, kaambia chukua hii. Alipopewa hiyo mali, thumma wadaa yadahu ala nasiyati, asema Rasul akaeka mkono wake katika kipaji cha uso hapa juu, hii huitwa nasia, hapa mbele. Qala fawadaa yadahu fi ala nasiyati thumma amarraha ala wajhi marratain, kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akapitisha kuanzia juu mpaka chini kwa uso wangu, mara kwanza, mara ya pili, marratain. Asema thumma marra baina yadayhi, akanifuta katika mkono na kupitia mkono wake sallallahu alaihi wasallam. Thumma ala kabidi, kisha katika sehemu ya maini, matumbo akanifuta. Thumma balaghat yad Rasul sallam surati, mpaka katika kitovu changu akanipanguza, akanipanguza. Thumma qala barakallahu fik, barakallahu fik. Ar-Rasul akamwombea huyu, akawa Mwislamu. Akaambia ya Rasulullah, hii kazi ya adhana ni nzuri. Faqala ya Rasulullah, murri bitadhini Makka, mimi nataka kuwa muadhin wa Makka. Si hawa kina Bilal wanaenda Madina, kule Makka umemwacha nani? Si hakuna muadhin, mimi nataka kuwa muadhin. Qala ya Rasulullah, murni bitadhini Makka, nipe amri mimi niwe muadhin wako katika Makka al-Kaaba. Qala qad amartuka bih, nimekufanya na nimekuamrisha wewe ndio uwe muadhin. Akarudi Makka akasema wadhahaba kullu shay'in kana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min karahia, ile chuki niliyokuwa nayo kwa Mtume Muhammad ilipotea. Waada dhalika mahabbatan li rasulillah, na ikaingia ni mapenzi niliyokuwa nayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqadimtu ala Attab ibn Asid, nikaenda kwa gavana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiongozi aliyekuwa Makka, nikamwambia Rasul akawa ameniamrisha niwe muadhin hapa. Akatoa ushahidi na akawa ndo muadhin akiwa na umri wa miaka 16. Akaadhini katika mji wa Makka zaidi ya miaka 50 mpaka kufa kwake. Alipokufa mtoto wake ndo akafanywa muadhin, na mtoto wake akaadhini mpaka kufa kwake. Alipokufa mtoto wake, mtoto wa mtoto wake akafanywa muadhin. 400 years wao ndo wakakuwa wakiadhini zaidi ya miaka 100, miaka 50 yeye, kisha mtoto wake, kisha mjukuu wake. Qala wa kana umru Abi Mahdhura 16 sana, alikuwa na umri wa miaka 16. Wa adhana bi Makkah, akaadhini katika Makka ila an mata sanata 59, akakufa mwaka 59, 59. Na hii ilikuwa ni mwaka wa 7 8 wa Hijra. Na ilipofika mwaka wa 8 Hijra, mwaka wa 59 Hijra akafa, kumaanisha alikuwa muadhin katika haram zaidi ya miaka 51. Qala watawaratha waladu, akarithi mtoto wake. Wa waladahu waladi, Aladhana ba'dahu, na mtoto wa mtoto wake akarithi katika ba'dahu bimakka fi masjidil haram, katika msikiti wa Haram. Kwa hivyo sisi tunajua kwamba kuna muadhin wangapi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tulikuwa tunajua wawili, sasa huu ni watatu. Wa kwanza ni Bilal, wa pili ni Abdullah ibn Ummi Maktum ambaye alikuwa ni kipofu na alikuwa akiadhini mathalan Ramadhani salati al-fajr, adhana ya kwanza ilikuwa ni Bilal, adhana ya pili ni Abdullah ibn Ummi Maktum. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam aliambia masahaba, mkisikia adhana ya Bilal mwaweza kula, lakini mkisikia adhana ya Abdullah ibn Ummi Maktum mwache kula, kumaanisha wakati wa fajri imeingia. Na muadhin watatu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abi Mahdhura, na alikuwa ni muadhin akiwa na umri wa miaka 10 na ngapi? 16. Na kwa bahati mbaya jamii yetu leo tukisema mtoto adhini ama mtoto aswalishe, wengine hawafurahi. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwamini mtoto wa miaka 16 kuwa muadhin katika sehemu tukufu zaidi katika ardhi hii. Na kama viongozi ama watu ambao wana majukumu hawapatii opportunities vijana wadogo na kuwasukuma mbele, tutarajia nini? Tutarajia nini? Lazima tuwapatie watoto fursa, lazima tuwapatie watoto opportunities, lazima tuwajenge. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wako na shida na watoto wanaposwalisha. Maadamu mtoto yajua Qur'ani vizuri na yajua ahkamu za swala, na maadamu mtoto yajua kuadhini vizuri na yatamka maneno vizuri, kwa nini tuwakataze watoto? Kwa nini tuwakataze watoto? Tusiwakataze. Hii ni tofauti na sunna ya Bwana nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na hapo ikitakuwa tumemaliza ghazwati Fath Makkah na ghazwati Hunain na ghazwati Taif, na Rasul sallallahu alaihi wasallam akarudi akafika Madina. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.